Karibu tena Pop Recaps, na leo tunamalizia sehemu ya mwisho, mnisamehe kwa kuchelewa. Muhimu, shika popcorn kisha tuishika watu. Kama mnakumbuka, tulishia picha za Maha na Roek wakiwa pamoja zikiwa zimevuja na tayari zimeanza kuleta taharuki.
Siku chache baadaye, Gi alipokea shtaka rasmi dhidi ya kikundi chake. Ajensia yao ya zamani ilidai kuwa wale wasichana walivunja mkataba wa awali kwa kusaini na Gi. Hiyo hiyo ajensi iliyokuwa imewaacha bila msaada matatizo yalipotokea, sasa ilitaka kuwadhuru. Lakini Gi aliwatuliza wasichana kwa utulivu, akiwahakikishia kwamba angeishughulikia mwenyewe. Maha bado alitikisika mpaka Yang alipompigia simu, akionyesha ana wasiwasi wa kweli. Mwanzoni Maha alifurahi akimweleza kila kitu, lakini furaha yake ilipotea Yang alipokuwa akiuliza kuhusu Maha tu bila kuwajali rafiki zake wengine. Kwa hasira, Maha alikata simu akimshutumu kwamba anajali mtu mmoja tu. Wakati huo huo, Moro alikuwa akifuatwa na John aliyekuwa akimpenda, lakini Moro alimpuuza kabisa kana kwamba haonekani. Kila mara John alipojaribu kuzungumza naye, Moro alimwacha amesimama peke yake. Kwingineko, Gi aliingia kwa Park kwa hasira kali. Alimshutumu kuwa nyuma ya kampeni chafu na habari mbaya dhidi ya wasichana. Akamwonya kwamba haijalishi ni mbinu gani atajaribu, asingeweza kuwaangusha tena. Lakini Park bila haya yoyote alitabasamu kwa kiburi na kuonyesha picha zaidi za Maha, akitishia kuharibu kila kitu alichokijenga. Baadaye Gi alikutana na Maha na kumpa kumbusho kwamba tofauti na maajenti wengine, yeye haingilii maisha yake binafsi. Hata hivyo, alimuonya awe makini, hakutaka kumuona akiathirika. Maha alisikiliza kwa shukrani, akijua kwamba anamjali bila kuwa wa kumdhibiti.
Baadaye Maha alimueleza Roek kuhusu vile picha kwa siri. Roek alimtuliza akimwahidi kwamba asingeruhusu mtu yoyote kuwaharibia. Lakini nyuma ya pazia, Jack alimuonya Roek akutane na Park peke yake. Park alimpa tishio la moja kwa moja. Kama Roek alidhani kuwa wakurugenzi walimchagua kwa sababu ya kipaji chake tu, basi alikuwa anajidanganya. Kila kitu kilipitia kwenye agency, na kama angeendelea, hangeumia yeye tu, kundi zima lingeanguka. Akamwacha na onyo kali, aachane na Maha mara moja, la sivyo aangamizwe. Akiwa mwenye maumivu makali moyoni, Roek alikutana na Maha siku hiyo hiyo. Akitengeneza sura ya ukatili kwa nguvu, alimwambia kuwa uamuzi wao umefika mwisho. Maha alijaribu kuficha machozi, akijifanya kwamba alimpenda tu kama shabiki kama wengine. Lakini alipoondoka, maumivu usoni mwake alionyesha ukweli wote. Hakuwahi kutarajia mwisho wao ungekuja ghafla hivyo. Akiwa na hatia, Roek aliwanunulia wachezaji wenzake chakula wanachokipenda, akijaribu kufidia ubinafsi wake. Alikuwa akicheka kila walichosema, lakini wote walihisi alikuwa anaficha kitu. Maha kwa upande wake aliwaambia marafiki zake kuwa yeye na Roek wameachana. Tang alilipuka kwa hasira, akimshutumu kuwa mwenye kujifikiria, akimkumbusha jinsi walivyoweka kazi zao hatarini kwa ajili ya uhusiano wake. Moro naye alikuwa na hasira, akiogopa hilo lingewapotosha. Mvutano uliongezeka hadi Gi alipoingilia, akiwaamuru waanze maandalizi ya ratiba yao inayofuata. Walipotoka, walishangazwa kuona kwamba meneja wao mpya alikuwa Kong, yule mtu ambaye hawakumpenda hata kidogo. Gi aliwaeleza kuwa ameteuliwa maalum kwa ajili yao na hawakuwa na chaguo. Roek alijitupa kwenye kazi, akikataa kujipa muda wa kumfikiria Maha. Wakati huo huo, Tang na Yang walifanya picha za mazoezi, sports photoshoot pamoja. Baada ya hapo, Yang alimpasha moto mikono ya Tang kwa hot pack na kuomba msamaha kwa ukali wa awali. Kisha akamwomba kutane naye mwishoni mwa wiki. Tang alishtuka kiasi, lakini alifurahi sana, akakubali papo hapo.
Baadaye kwenye chumba cha kubadilishia nguo, Maha alimwambia Tang kuwa Yang alikuwa amewahi kufikiri anampenda kwa mazoea tu, lakini baadaye aligundua kwamba alivutiwa kwa dhati na Tang. Tang alihisi hatia kwa kumhukumu vibaya rafiki yake hapo awali na akaomba msamaha. Wakati huo huo, Ji alimshukuru Maya, mwandishi wa habari, kwa kuwatetea wasichana kupitia makala iliyopingana na mashambulizi ya Park. Kwingineko, Han alikuwa amesimama kando ya mto ule ule ambapo Hyun aliwahi kujiua. Tunarudi nyuma kwenye usiku wa tamasha. Hyun alikuwa amempigia simu akilia kwa maumivu, akimwomba msamaha, akimwambia kwamba yuko kwenye mto. Han aliondoka tamashani mara moja akihangaika kufika, lakini hakuwahi kumkuta akiwa hai. Tukirudi sasa, Ji alimweleza Maya kuwa kifo cha Hyun kilihusiana na upendo wake kwa Han. Hyun alikuwa ametembelea ofisi ya Park kwa siri na Ji mwenyewe aliwahi kuzungumza naye. Akiwa na hatia moyoni, Ji alikuwa amemshauri Han kumwacha kwa ajili ya mustakabali wa bendi, lakini Han alikataa. Hakutaka kuchagua kazi badala ya upendo. Uamuzi huo ulimgharimu kila kitu. Alitoweka ili kukimbia maumivu. Lakini tukiacha huzuni, habari njema ziliwafikia wasichana. Walisherehekea nyumbani baada ya kupokea malipo yao ya kwanza halisi. Kila mmoja alipata kiasi kizuri. Umaarufu wao uliongezeka, wakaamua kuwasiliana zaidi na mashabiki mtandaoni. Baada ya kumaliza ratiba ngumu, Maha alichukua siku chache kwenda kumtembelea mama yake kijijini. Alidhani atapumzika, lakini alishtuka watoto kadhaa Aliporuka kutoka mafichoni. Mama yake alikuwa amebadilisha sehemu ya nyumba kuwa eneo la kuwalea watoto yatima na alikuwa ametayarisha mshangao kwa ajili yake. Alikuwa pia amepika vyakula vyote vipendwavyo na Maha, lakini badala ya kumpa muda wa kupumzika, mama yake alimwomba amsaidie kugawa chakula kwa wazee wa kijijini. Akinungunika, Maha hakuwa na jinsi. Alipokuwa akipakia chakula kwenye gari, aliganda ghafla. Roek alikuwa amesimama pale. Alisisitiza kutaka kusaidia. Maha alimwambia aondoke, lakini akakataa. Usiku huo hakuweza kulala akiwa na wasiwasi juu yake. Alipotoka kwa siri, alimkuta Roek akitetemeka nje karibu na nyumba yao, gari lake likiwa limeegeshwa karibu. Alijihisi mwenye hatia kwa kutompatia blanketi. Asubuhi yake, gari lake lilikuwa limeishiwa mafuta. Akabisha mlango wa Maha. Ingawa alikuwa na wasiwasi, Maha alimsaidia ikiwa akijua kuwa alikuwa mgeni kabisa katika eneo hilo.
Baadaye, wakiwa ufukweni, hatimaye walikabiliana uso kwa uso. Roek alikiri kuwa kuachana hakukuwa uamuzi wake mwenyewe. Ingawa Maha aliumia, alielewa. Polepole msamaha ulianza kuchukua nafasi ya hasira. Siku iliyofuata, Roek aliwaambia wenzake wa bendi kwamba hata wanamuziki ni binadamu, wana haki ya kupenda na kupendwa. Maha aliwaambia rafiki zake jambo lile lile. Kwa sasa waliamua uhusiano wao ubaki kuwa siri, lakini Rora, mmoja wa wanakikundi, alionekana kuunga mkono. Mikutano yao ya siri ilifanyika mara nyingi nyumbani kwa Maha pamoja na marafiki zake. Usiku mmoja walipokuwa wakiangalia picha za zamani, Moro aliona kitu cha kushangaza. Miongoni mwa vitu vya kumbukumbu vya Maha kulikuwa na picha ya Hyun wakiwa pamoja na simu iliyofanana kabisa na ile ambayo Han alikuwa akiitumia zamani. Akiwa na shaka, Moro akachukua tahadhari. Baadaye Roek alijaribu kuifungua simu aliyokuwa ameipata, lakini ilikuwa na neno siri. Akaionyesha kwa Maha. Pamoja wakaanza kubashiri msimbo. Maha alipendekeza waingize tarehe ambayo Han aliingia rasmi kwenye kundi. Kwa mshangao wao ikafunguka. Ndani walikuta sauti ya mwisho ya Hyun. Wakaisikiliza. Katika ujumbe huo, Hyun aliwasamehe kwa kila kitu na kukiri kwamba hakuwahi kumpenda mtu yoyote maishani isipokuwa Han. Alieleza jinsi alivyokuwa akilazimishwa mara kwa mara kuhudhuria chakula cha kazi na wakubwa wa kampuni na jinsi alivyokataa alipoamriwa na meneja wake kwenda kwenye hoteli faraghani na mmoja wao. Kwa kukataa huko, aliambiwa bendi yao ingevunjwa, urafiki wao ungeharibiwa na hata uhusiano wake na Han ungevujishwa hadharani. Ndiyo maana alisimama akilia kando ya mto, akiwa amevunjika kabisa na kukata tamaa. Si muda mrefu baadaye, Roek alikutana na Han kwenye kaburi la Hyun. Gi alikuwa amemwambia kwa siri mahali pa kumpata. Wawili hao walikaa kimya wakizungumza taratibu. Han alimpa Roek simu yake ambayo alikuwa ameidondosha siku ile. Roek alicheza moja ya rekodi na alipoisikia sauti ya Han akiimba wimbo aliyomwandikia Hyun, alijikuta akivunjika moyo na kulia. Walipotembea wakiondoka, Roek alikiri kuwa hatawahi kusahau jinsi Gi alivyombeba baada ya kifo cha Hyun, kwa sababu alikuwa karibu kupotea kabisa na Gi ndiye aliyemrudisha kwenye mwanga.
Siku kadhaa baadaye, Roek alikutana tena na Maha. Alipendekeza kwamba waimbe pamoja, yeye, Maha na kikundi chake, ule wimbo ambao Han aliwahi kumwandikia mpenzi wake aliyepotea. Alisema hataki kumbukumbu ya upendo mkubwa kama ule ipotee kimya kimya kama ilivyotokea kwa Hyun. Usiku huo, Maha alikusanya marafiki zake na kuwaeleza kila kitu kuhusu Hyun. Wote waliguswa sana, wakitambua jinsi Hyun alivyowalinda, alivyowapigania kimya kimya na mzigo mzito alioubeba bila kumwambia yeyote. Muda mfupi baadaye, Gi aliwapa habari njema. Walikuwa wamealikwa kwenye tamasha kubwa sana nchini Korea, tukio maalum linalohusisha makundi makubwa tu yaliyofanikiwa. Wasichana walipiga kelele za furaha. Hata Kim, meneja wao wa zamani mcheshi na mzee, alivamia chumbani kuungana nao kwenye shangwe, akicheka na kusherehekea bila hata kujua sababu. Wakati huo huo, Roek alikwenda kwa Park bila kufichua chochote kuhusu Han na Hyun. Akamstua kwa kutangaza kuwa tamasha hilo litakuwa onyesho lake la mwisho chini ya ajensia hiyo. Park alicheka kwa dharau, akijua Roek angebembeleza kurudi baadaye. Lakini Roek aliporudi nyumbani, wenzake wa bendi walimwambia kwamba wako tayari kujiendesha kwenye tamasha hilo kwa kujitegemea bila Park. Walijua ni hatari, lakini walikuwa tayari kukabiliana nayo. Maha aliwajulisha wasichana wake kuwa watajiunga na bendi ya Roek na hata Lara naye alikubali kushiriki. Baadaye Roek alikutana na Yang na kumweleza kuwa makundi yote matatu, kikundi cha Roek, kikundi cha Maha na kikundi cha Yang, pamoja na Lara wataungana kuimba wimbo mmoja, wimbo wa Han kwa Hyun. Kila kundi kilitia moyo wao wote katika mazoezi, wakiwa na azma ya kutoa onyesho lisilosahaulika. Kisha siku moja, mwanachama mmoja wa bendi ya Roek alikiri kwa machozi. Alikuwa ndiye aliyekuwa akimpa Park taarifa za siri kuhusu uhusiano wa Han na Hyun. Akaomba msamaha, lakini Roek akiwa wa huruma kama kawaida, alimfariji, akamwambia kwamba hakuwa na kosa, akijua Park alikuwa amemshinikiza.
Wakati huo huo, Maha alizungumza na Han. Alimwambia kuwa machoni pake tayari alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa amefanya jambo la kishujaa zaidi, kuchagua kutomsaliti mpenzi wake, hata kama ilimaanisha kupoteza umaarufu wakati akiwa kileleni mwa mafanikio yake. Alimshukuru kwa kuwaruhusu kuimba wimbo wake, akimwahidi kwamba watakapouimba mbele ya dunia wangebeba hisia zake kama vile Han mwenyewe ndiye anayeuimba. Siku iliyofuata, Roek aliwahimiza wenzake wa bendi kwa nguvu na azimio jipya. Pamoja waliingia ofisini kwa Park na kutangaza kwamba baada ya tamasha wangevunja mikataba yao hata kama ingewalazimu kulipa adhabu. Park alijaribu kuwaogopesha kwa maneno yake ya kawaida kwamba yeye ndiye aliyewatengeneza kuwa maarufu, lakini safari hii walimjibu kwa utulivu na heshima, wakimuonya asiwasukume kufichua ukweli kuhusu Hyun kwa umma. Usiku huo Maha alitazama anga na marafiki zake. Aliwakumbusha jinsi alivyowahi kusema ndoto yake ilikuwa kama nyota ya mbali isiyoweza kufikiwa, lakini sasa kwa njia ya kushangaza kila alichowahi kutamani kilikuwa kimekuwa kweli haraka kuliko alivyowazia. Siku ya tamasha ikafika. Kila kundi kilipanda jukwani mfululizo kikiimba nyimbo zao. Kisha uso wa Han ukaonekana kwenye skrini kubwa. Aliwaomba watazamaji wasikilize kwa makini wimbo unaofuata na akaahidi kulisimulia baadaye hadithi yake. Hatimaye makundi yote yaliungana: Sharks, kikundi cha Maha, kikundi cha Yang na kikundi cha Lara, na wakaimba wimbo wa Hyun. Umati ulipagawa. Majibu yao yalikuwa makubwa sana, yakiitikisa nchi nzima. Maya akachapisha makala kali sana yakifichua hadithi ya mapenzi iliyokuwa nyuma ya wimbo huo pamoja na ushahidi wa jinsi Park alivyowanyanyasa na kuwatumikisha mazoezini bila kupumzika, huku akijitengenezea mamilioni kutoka kwenye matamasha, matangazo na filamu kwa kuwapa jicho tu. Park alikaa kwa uchungu akisikia wimbo huo. Alikuwa amepoteza kundi lake la dhahabu, sifa yake ilianguka pamoja na faida zake. Hakujua angeanzia wapi kujijenga upya. Wakati huo huo, Han alitembea kimya kimya mtaani, akaona mvulana na msichana wakiimba wimbo wake, umati mdogo ukiwashangilia. Akaonga akijiona yeye na Hyun wakiimba pamoja. Tabasamu hafifu likamgusa usoni. Muda mfupi baadaye, Sharks walifanya mkutano na wanahabari. Wakatangaza kwamba hawako tena chini ya jinsia yoyote, lakini wataendelea kutoa muziki na kufanya maonyesho kwa masharti yao wenyewe. Jack alibaki kuwa meneja wao. Kikundi cha Maha, cha Yang na cha Rohek vyote vilipanda zaidi kwa umaarufu, sifa zao zikiongezeka siku hadi siku. Cha muhimu zaidi, makundi yote yaligeuka marafiki wa karibu, wakikutana mara kwa mara kwenye kafe ya Gii kupumzika na kuzungumza. Na katika sehemu za mwisho, Rohek na Maha walitembea hadharani pamoja bila kujificha, bila kujifunika. Walitembea miongoni mwa watu kwa uhuru, wakipiga picha na mashabiki, wakiwa mbali na sheria kali na za kubana za zamani. Na hivyo basi, movie yetu inafika mwisho. Asanteni kwa wote mliokuwa nasi. Usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili usikose hadithi inayofuata.